Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Tunapima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Tunamfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwetu inshallah kutokana na hali yake. Tunatuma dawa mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali, pia tunamfikia. Tunasoma visomo vya ruqya, mazindiko, kinga, majini, mashetani, kila aina ya matibabu inshallah kwa kadiri Allah alivyotujalia. Leo ndugu zangu, niko porini hapa, nimekuja kukupa faida ya mti unaoitwa mnonoo ama mpapuo. Mnonoo ama mpapuo. Mti huu una maajabu makubwa sana kwenye tiba. Mnonoo ima mpapuo kutokana na makabila yako inshallah. Niko porini ndugu zangu, elimu ndugu yangu ni utafiti inshallah. Elimu sio kutoa tu masomo ambayo hayana utafiti wala hayana uhalali wa miti husika. Huu ni mti unaoitwa mpindua, pia una maajabu yake sana kwenye tiba inshallah, nitakuja kuwapa. Hapa kuna mpapa ndugu zanguni, una mambo mengi sana nishatoa, lakini bado una faida nyingi sana inshallah, nitakuja kuwapa. Lakini leo nipo kwenye mnonoo huu ima mpapuo huu inshallah. Mti huu faida zake, kwanza unaua uchawi wote sugu. Huu mti una maajabu makubwa sana. Uchawi ulioshindikana mti huu unaua katika mwili, miji na kadhalika. Mikosi sugu iliyoshindikana, watu wanahangaika, analia kila siku waganga huku na huku, hafanikiwi. Mti huu ni mujarabu, pia ni mvuto wa hatari sana kwenye biashara, kwa wewe mtu unakupa nguvu, pesa na kadhalika. Pia mti huu unatoa majini sugu yoyote ambayo yameshindikana kwa mtu, kwamba ametibiwa majini, amesubiwa, ameshindikana. Mti huu ndugu yangu ni hatari. Pia mti huu unafungua vifungo vyote sugu vya kimajini, vya kichawi, vya kishetani, isipokuwa ni kwa elimu na kwa utaratibu wake. Pia mti huu ni wito mkubwa sana, sekta yoyote, kazi yoyote, ofisi yoyote, elimu yoyote, kwenye kazi na maelimu na kadhalika. Pia unafunga mke ima mume atulie ndani kama hatulii. Huu mti ni hatari. Pia unamfunga mwanamke mkorofi ambaye yeye hatuyasi kila jini wala la jabari. Sasa mti huu ndugu yangu unakamata hatari, kukupa pesa ambazo usizotarajia, ndo mahala pake mahususi. Pia ni kinga ya hatari sana kwenye mji, shamba, magari, au kila aina ya kinga mtu na kadhalika. Pia mti huu ndugu zangu unafunga mtu anayekudai deni. Kama mtu anakusumbua na deni anakudai, mti huu hata awe nani, anatoka sehemu yoyote, sekta yoyote, mti huu unafunga. Ila ni kwa elimu ndugu zangu ndio utaona faida yake. Pia mti huu unaua ubaya wa aina yoyote, wa juu na wa chini kielimu, lakini kusema wa juu na wa chini kielimu inshallah. Ni mti ambao una maajabu makubwa sana mti huu, kama nitaanza kuelezea tutakesha huku porini ndugu zangu. Pia mti huu unaweza kupoteza ima kumpoteza mtu unavyotaka wewe, ila ni kwa elimu. Pia mti huu ndugu zangu unaweza kukuficha unavyotaka wewe ufichike kwa elimu ndugu zangu. Pia mti huu unaweza kumuumbua mchawi yoyote, kama kaja kuanga, ima kaja kajificha kichawi, unakuumbua ndugu zangu, ila kwa elimu. Pia mti huu unampandisha mtu cheo wa hatari sana, awe sekta yoyote, ofisi yoyote. Ni kamti ka ajabu sana ndugu zangu, lakini ni mti mkubwa sana kutokana na Allah alivyoumba. Una makudamu wa hatari sana kwenye hizo elimu nilizotoa, lakini ni nyingi sana. Inshallah nakuletea vizuri ili uone mti huu ndugu zangu, kwani mimi niko porini, ili kama huko uliko na ufahamu inshallah utumie. Unatoa maua ya namna hiyo, ila majani yako ya namna hii. Inshallah ndugu zangu, hapa niko porini, Sheikh Igwe anafanya utafiti, ni mtafiti wa miti mbalimbali, madawa mbalimbali, hali kadhalika. Inshallah sasa ukitaka nakupa njia moja ya kupata pesa inshallah kutumia mti huu. Njoo kwenye mti huu siku ya Ijumaa inshallah usiku, yani iwe ni Ijumaa usiku. Ukifika kwenye mti huu njoo na njiwa mmoja mweupe. Sawa ndugu zangu? Sema wewe ni mnonoo. Ukifika hapa kwenye ile shina la kaka mti kamnonoo, inshallah ngoja nishuke kidogo ili nionyesheni. Ni kamti karefu sana lakini kana maajabu makubwa sana inshallah. Njoo na nafaka zako na udi. Njiwa mweupe, nafaka zako na udi, fika kwenye shina lake hili. Inshallah. Ni kamti kana mzizi mmoja tu kwenda chini. Mmoja tu huaga, hakuna miti mizizi mingi. Fukua hapa, Nadhani mnaona mzizi wake huu hapa ndugu zangu, inshallah. Huu hapa ni mti wa maajizi wa maajabu sana huu, hata kwa kutafuna, kuongea na mtu, kukubalika. Huu ni mti ni mzizi wa hatari sana ndugu zangu. Nadhani mnaona vizuri inshallah. Huu mzizi huu ni mmoja tu ndo mti huu, mzizi huu unakuaga. Fika hapa kwenye huu mzizi wa mnono, chinja njiwa wako hapa kwa nia, washa udi wako, weka nafaka saba hapa, nuia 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 mambo yako ya pesa unataka kutokana na sekta yako unayofanya kazi. Ukimaliza usiku uwe wa mwezi, acha ondoka, nenda nyumbani. Ukifika ukilala lala, kuna ndoto utaota asubuhi, jana usiku wake wa kesho yake njoo hapa, nuia tena. Sasa sema wewe mnono umekuja kukuchukua ukaninoneleshe na mimi ninone. Kata mzizi, chukua na mfupa kidogo. Sasa baada ya kuchinja utafukia kidogo ili vitu visije vikapotea, labda mama nani anaweza kaja akala. Fukia kidogo. Kesho yake kata mzizi, chukua na mfupa kidogo, nenda nao nyumbani. Ukishafika nyumbani, ule mzizi usiingie nao ndani. Ndugu yangu, ni mti mrefu sana, sasa mnaona ni kamti ka hatari sana ndugu zangu. Huu ni sasa na mcheka na mbingu, lakini mcheka na mbingu haushiki hapa kwa kazi za huu mti na faida zake, na ni za faida za papo kwa papo. Sio mti utafanya kazi kwamba usubiri siku tatu nne, isipokuwa labda ukosee. Sasa ushafika nao nyumbani mzizi na ule mfupa wako, tafuta kitambaa cheupe, chukua kucha za sungura za miguu yote miwili, chukua kucha za kivurumula, yupo mnyama anaitwa kivurumula, chukua kiazi cha mlangamia, chukua manyoya ya njiwa mweupe, chukua manyoya ya nyangenyange, chukua manyoya ya ndege tausi, chukua gamba moja la kakakuona, hata kata tu kokote kale, funga pamoja azima yako hiyo na huo mti wa mnono. Fusha udi hazima hiyo kwenye kitambaa cheupe, nuia. Chukua soro ya kwenye bao ambao wanacheza watu pale ikasahaulika, fungia pamoja ndani ya ile azima yako. Ukishamaliza, katafuta mti mkubwa, alika juu ya ule mti, yani funga, ikae siku 7. Ila kila siku nenda kawashe udi. Ndugu zangu, elimu ya tiba haina shortcut. Mtu asikudanganye kwamba chukua dawa hiyo bila kupata masharti yake akakupa mafanikio, si kweli. Fuata masharti ya tiba, inshallah utaona faida. Fanya hivyo ndugu zangu, kaalike siku 7. Siku ya 7 nenda katoe. Ni katakuwa kazima kadogo tu ambayo utaona wewe hizi ni size yako. Ukitoka siku ya 7, lazima hiyo kuwa unaweka kwenye pochi, kuwa unaweka kwenye kitu chochote ambacho wewe unatembea nacho, kama ni gari, kama chochote kile. Ndugu zangu, hii ni siku hiyo hiyo unatoa juu, na siku hiyo hiyo unaanza kupata faida. Kikubwa manuizi utakuwa unatumia sasa. Mnono nataka ninone, nataka nikitoka hapa nikienda sehemu fulani kufanya sala, kama napata 2000 basi nipate 4000, kama napata 20,000 basi na isitoke. Ndugu zangu, hii hata mchawi chuma ulete haitoki. Huu ndo mti, huu ndo mnono ndugu zangu. Inshallah nitakuja kuwapa masomo yote haya kwa faida ya mti huu kutokana na elimu zake nilizozitoa inshallah. Ndugu zangu, hebu uone vizuri maana yangu tupate faida, ndio maana ninakuonesha vizuri inshallah. Huu ndio mnono. Inshallah ninaagiza, ninatuma popote mtu alipo anayehitaji inshallah. Kwa uchawi ndugu zangu, kila mpaka miti yake hii ni hatari sana ndugu zangu, majani yake haya inshallah turizike nayo machache. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh. Mfuatilie somo la pili la faida ya mti wa mnonoo. Salamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Tunapima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Tunamfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwetu inshallah kutokana na hali yake. Tunatuma dawa mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali, pia tunamfikia. Tunasoma visomo vya ruqya, mazindiko, kinga, majini, mashetani, kila aina ya matibabu inshallah kwa kadiri Allah alivyotujalia. Leo ndugu zangu, niko porini hapa, nimekuja kukupa faida ya mti unaoitwa mnonoo ama mpapuo. Mnonoo ama mpapuo. Mti huu una maajabu makubwa sana kwenye tiba. Mnonoo ima mpapuo kutokana na makabila yako inshallah. Niko porini ndugu zangu, elimu ndugu yangu ni utafiti inshallah. Elimu sio kutoa tu masomo ambayo hayana utafiti wala hayana uhalali wa miti husika. Huu ni mti unaoitwa mpindua, pia una maajabu yake sana kwenye tiba inshallah, nitakuja kuwapa.
Hapa kuna mpapa ndugu zanguni, una mambo mengi sana nishatoa, lakini bado una faida nyingi sana inshallah nitakuja kuwapa. Lakini leo nipo kwenye mnonoo huu, ima mpapuo huu inshallah. Mti huu faida zake, kwanza unaua uchawi wote sugu. Huu mti una maajabu makubwa sana, uchawi ulioshindikana. Mti huu unaua katika mwili, miji na kadhalika, mikosi sugu iliyoshindikana, watu wanahangaika, analia kila siku waganga huku na huku, hafanikiwi. Mti huu ni mujarabu, pia ni mvuto wa hatari sana kwenye biashara, kwa wewe mtu unakupa nguvu, pesa na kadhalika. Pia mti huu unatoa majini sugu yoyote ambayo yameshindikana kwa mtu, kwamba ametibiwa majini, amesubiwa, ameshindikana. Mti huu ndugu yangu ni hatari. Pia mti huu unafungua vifungo vyovyote sugu vya kimajini, vya kichawi, vya kishetani, isipokuwa ni kwa elimu na kwa utaratibu wake. Pia mti huu ni wito mkubwa sana, sekta yoyote, kazi yoyote, ofisi yoyote, elimu yoyote, kwenye kazi, maelimu na kadhalika. Pia unafunga mke ima mume atulie ndani kama hatulii. Huu mti ni hatari. Pia unamfunga mwanamke mkorofi ambaye yeye hatuyasi kila jini wala la jabari. Sasa mti huu ndugu yangu unakamata hatari, kukupa pesa ambazo usizotarajia, ndo mahala pake mahususi. Pia ni kinga ya hatari sana kwenye mji, shamba, magari, au kila aina ya kinga, mtu na kadhalika. Pia mti huu ndugu zangu unafunga mtu anayekudai deni. Kama mtu anakusumbua na deni anakudai, mti huu hata awe nani, anatoka sehemu yoyote, sekta yoyote, mti huu unafunga, ila ni kwa elimu ndugu zangu ndio utaona faida yake. Pia mti huu unaua ubaya wa aina yoyote, wa juu na wa chini, kielimu. Lakini kusema wa juu na wa chini kielimu, inshallah. Ni mti ambao una maajabu makubwa sana mti huu, kama nitaanza kuelezea tutakesha huku porini ndugu zangu. Pia mti huu unaweza kupoteza ima kumpoteza mtu unavyotaka wewe, ila ni kwa elimu. Pia mti huu ndugu zangu unaweza kukuficha unavyotaka wewe ufichike kwa elimu ndugu zangu. Pia mti huu unaweza kumuumbua mchawi yoyote, kama kaja kuanga, ima kaja kajificha kichawi, unakuumbua ndugu zangu, ila kwa elimu. Pia mti huu unampandisha mtu cheo wa hatari sana, awe sekta yoyote, ofisi yoyote. Ni kamti ka ajabu sana ndugu zangu, lakini ni mti mkubwa sana kutokana na Allah alivyoumba. Una makudamu wa hatari sana kwenye hizo elimu nilizotoa, lakini ni nyingi sana. Inshallah nakuletea vizuri ili uone mti huu ndugu zangu, kwani mimi niko porini, ili kama huko uliko na ufahamu inshallah utumie. Unatoa maua ya namna hiyo, ila majani yako ya namna hii. Inshallah ndugu zangu, hapa niko porini, Sheikh Igwe anafanya utafiti, ni mtafiti wa miti mbalimbali, madawa mbalimbali, hali kadhalika. Inshallah sasa ukitaka nakupa njia moja ya kupata pesa inshallah kutumia mti huu. Njoo kwenye mti huu siku ya Ijumaa inshallah usiku, yani iwe ni Ijumaa usiku. Ukifika kwenye mti huu njoo na njiwa mmoja mweupe. Sawa ndugu zangu? Sema wewe ni mnonoo. Ukifika hapa kwenye ile shina la kaka mti kamnonoo, inshallah ngoja nishuke kidogo nionyesheni. Ni kamti karefu sana lakini kana maajabu makubwa sana inshallah. Njoo na nafaka zako na udi. Njiwa mweupe, nafaka zako na udi, fika kwenye shina lake hili. Inshallah. Ni kamti kana mzizi mmoja tu kwenda chini. Mmoja tu huaga, hakuna miti mizizi mingi. Fukua hapa, nadhani unaona mzizi wake huu hapa ndugu zangu inshallah. Huu hapa ni mti wa maajizi wa maajabu sana huu, hata kwa kutafuna, kuongea na mtu, kukubalika. Huu ni mti ni mzizi wa hatari sana ndugu zangu. Nadhani mnaona vizuri inshallah. Huu mzizi huu ni mmoja tu ndo mti huu, mzizi huu unakuaga. Fika hapa kwenye huu mzizi wa mnonoo, chinja njiwa wako hapa kwa nia, washa udi wako, weka nafaka saba hapa, nuia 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 mambo yako ya pesa unataka kutokana na sekta yako unayofanya kazi. Ukimaliza usiku uwe wa mwezi, acha ondoka, nenda nyumbani. Ukifika ukilala lala, kuna ndoto utaota asubuhi, jana usiku wake wa kesho yake njoo hapa, nuia tena. Sasa sema wewe mnaona mkuja kukuchukua ukaninoneleshe na mimi ninone. Kata mzizi, chukua na mfupa kidogo. Sasa baada ya kuchinja utafukia kidogo ili vitu visije vikapotea, labda mama nani anaweza kaja akala. Fukia kidogo. Kesho yake kata mzizi, chukua na mfupa kidogo, nenda nao nyumbani. Ukishafika nyumbani, ule mzizi usiingie nao ndani. Ndugu yangu ni mti mrefu sana, sasa mnaona ni kamti ka hatari sana ndugu zangu.
Huu ni sasa na mcheka na mbingu, lakini mcheka na mbingu haushiki hapa kwa kazi za huu mti na faida zake, na ni za faida za papo kwa papo. Sio mti utafanya kazi kwamba usubiri siku 3 4, isipokuwa labda ukosee. Sasa ushafika nao nyumbani umzizi na ule mfupa wako, tafuta kitambaa cheupe, chukua kucha za sungura za miguu yote miwili, chukua kucha za kivurumula, yupo mnyama anaitwa kivurumula, chukua kiasi cha mlangamia, chukua manyoya ya njiwa mweupe, chukua manyoya ya nyangenyange, chukua manyoya ya ndege tausi, chukua gamba moja la kakakuona, hata kata tu kokote kale, funga pamoja azima yako hiyo na huo mti wa mnono. Fusha udi hazima hiyo kwenye kitambaa cheupe, nuia. Chukua soro ya kwenye bao ambao wanacheza watu pale ikasahaulika, fungia pamoja ndani ya ile azima yako. Ukishamaliza, katafuta mti mkubwa, alika juu ya ule mti, yani funga, ikae siku 7. Ila kila siku nenda kawashe udi. Ndugu zangu, elimu ya tiba haina shortcut. Mtu asikudanganye kwamba chukua dawa hiyo bila kupata masharti yake akakupa mafanikio, si kweli. Fuata masharti ya tiba, inshallah utaona faida. Fanya hivyo ndugu zangu, kaalike siku 7. Siku ya 7 nenda katoe, ni katakuwa kazima kadogo tu ambayo utaona wewe hizi ni size yako. Ukitoka siku ya 7, lazima hiyo kuwa unaweka kwenye pochi, kuwa unaweka kwenye kitu chochote ambacho wewe unatembea nacho, kama ni gari, kama chochote kile. Ndugu zangu, hii ni siku hiyo hiyo unatoa juu, na siku hiyo hiyo unaanza kupata faida. Kikubwa manuizi utakuwa unatumia sasa. Mnono nataka ninone, nataka nikitoka hapa nikienda sehemu fulani kufanya sala, kama napata 2000 basi nipate 4000, kama napata 20,000 basi na isitoke. Ndugu zangu, hii hata mchawi chuma ulete haitoki. Huu ndo mti, huu ndo mnono ndugu zangu. Inshallah nitakuja kuwapa masomo yote haya kwa faida ya mti huu kutokana na elimu zake nilizozitoa inshallah. Ndugu zangu, hebu uone vizuri maana yangu tupate faida, ndio maana ninakuonesha vizuri inshallah. Huu ndio mnono. Inshallah ninaagiza, ninatuma popote mtu alipo anayehitaji inshallah. Kwa uchawi ndugu zangu, kila mpaka miti yake hii ni hatari sana ndugu zangu, majani yake haya inshallah turizike nayo machache. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh. Mfuatilie somo la pili la faida ya mti wa mnonoo.